Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Penzi la WhatsApp. Bila shaka siku chache zilizopita, siku mbili zilizopita tuliweza kuweka sehemu yetu ya pili ambayo ilikuwa inahusu penzi la WhatsApp. Leo basi tunaingia sehemu yetu ya tatu. Basi nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, usisahau kulike, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Basi moja kwa moja tuingie tena kwenye sehemu yetu ya tatu ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sehemu ya pili, labda tu nikukumbushe mahala ambapo tulipoishia, mpenzi mtazamaji wangu. Tuliishia sehemu ya pili ambayo ilikuwa nasema kwamba ilipoishia sehemu ya pili kwamba kamwe sitosahau mwezi wa 9 mwaka 2016, kwani ndio mwezi ambao nilipata pigo la kwanza katika penzi langu na Zainabu. Ilikuwa Ijumaa tulivu, nikiwa na nina free weekend, nilipanga kumfanyia surprise Zainabu kwa kwenda Mbinga ili niweze kuonana naye, kwani kwa muda wa mwaka sasa toka tuwe wapenzi hatukuwa tumewahi kuonana, ila nilichokutana nacho kamwe sitoweza kusahau. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye unaifuatilia story hii ya penzi la WhatsApp jinsi lilivyoniponza, basi sehemu ya pili tuweza kuishia hapo baada ya kuwa nimefika Mbinga kwenda kumtazama au kumsalimia mpenzi wangu Zainabu. Basi sehemu ya tatu ya penzi la WhatsApp naomba niendelee sasa. Nilienda stendi ya Mbeya na kukata tiketi ya kwenda Mbinga Jumamosi, na kwa kipindi hicho nakumbuka kwamba nauli ilikuwa ni shilingi 23,000 tu. Nilifanikiwa kupata tiketi ya Superfeo na gari ilikuwa ikiondoka kesho yake siku ya Jumamosi saa 12 kamili asubuhi. Nilimjulisha mamangu kuwa naenda Mbinga kuonana na Zainabu, ila ninamsurprise, hivyo asimjulishe. Basi mpenzi mtazamaji wangu, mama alinikubalia kwamba ingawa mama alijua kuwa nishawahi kuonana naye kabla. Siku iliyofuata ambayo ni Jumamosi, nilijihimu sana asubuhi, nikajiandaa kuelekea stendi ili nianze safari ya Mbinga. Nilifika stendi saa 12 kasorobo asubuhi, nikatafuta gari nikapanda na kukaa katika siti yangu. Mimi na Zainabu tulizoeana kuongea asubuhi kabla tujaendelea kwa kuchati, hivyo nilimpigia simu asubuhi ili nikidai kuwa kuna kazi nataka kufanya, hivyo nimeamka mapema na kumjulia hali asijaleta ugomvi baadaye. Basi baada ya hapo alinielewa kwa uongo ule. Baada ya kujuliana hali, nilikata simu, yeye akaendelea kulala na nikawa nimeanza safari yangu ya Mbinga. Nikiwa njiani alinipigia simu kabisa kwamba akidai amenimisi sana. Basi mimi sikusita kumwambia kwamba I miss you too, kama ambavyo nafahamu ya kwamba kuna wimbo ambao Jose Chameleone ameweza kuimba akasema, penzi lako lifungue, fungua moyo wako ili kwamba upendo wa kweli uje uingie. Basi nikiwa njiani alipiga simu akidai kwamba amenimisi, na nikamwambia basi usijali, hata mimi pia nimekumisi kama ambavyo wewe umenimisi. Akasema baby I love you, nikamwambia baby Zainab I love you too. Basi kwa kuwa alinipigia simu akidai kwamba amenimisi, sikushangaa maana huwa ni kawaida yake. Nikajitahidi kuongea haraka haraka na kukata simu ili kwamba sijakasikia mlio wa mabasi pale Ubungo, ili kwamba asiweze kujua kinachoendelea. Nikajifanya niko busy sana ili asisikie kama nipo kwenye gari. Tulifika Songea mjini mida ya saa 6 mchana. Nikampigia tena simu kumjulia hali na kumuuliza kama yuko hospitali au nyumbani, kwa kuwa kipindi hicho alisema mama yake kalazwa, na hivyo mara nyingine yeye na dada zake ndio huwa wanaenda kumpatia mahitaji hospitalini. Nikafurahi aliponijibu kuwa yuko nyumbani, kwani nilijua hata kuwa na kizuizi cha kumfanya asije kunipokea pale stendi. Basi tulipofika Mbinga mjini majira ya saa 10 jioni, nikampigia simu Zainabu kuwa niko stendi aje kunipokea. Sikuwa na shaka na yeye kwamba huenda labda angekataa, kwani kwao nao walifahamu kwa picha na kuwasiliana kwenye simu. Ila cha ajabu ni kwamba Zainabu hakuamini hadi nilipomtumia picha ya tiketi ya basi nililopanda na mandhari ya stendi ya Mbinga.
Alionekana kupaniki sana, akanipigia simu akidai kuwa nyumbani kabaki mwenyewe, kuna mgeni kaambiwa atafika kuleta mzigo wa dada yake, hivyo basi asitoke hadi afike. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu nilijua kwamba kwa kuwa yeye ni mpenzi wangu na mimi pia ni mpenzi wake, basi najua kwamba niamini kwamba angeweza kufika stendi na kuweza kunipokea, kwani nilijua baada ya huyo mgeni kufika angefanya hivyo au angekuja tu kunichukua pale stendi ya Mbinga. Akanielekeza loji nipumzike, na mbaya zaidi ningelala kwa siku ile, isipokuwa kwamba najua kwamba wakati mwingine nilikwenda kule nikiwa sijapanga bajeti yangu vizuri, lakini nikasema anyway, nilifanya kama alivyonielekeza huku nikisubiri kwa hamu huyo mgeni alete mzigo ili nionane na mpenzi wangu au kipenzi changu Zainabu. Niliongea na mama yangu nikamjulisha kuwa nimefika salama na msubiri mkwe aje tuonane. Baada ya masaa mawili, mida ya saa 12 jioni hivi, Zainabu alinipigia simu akidai kuwa mgeni hajafika, ila kuna watoto wa dada yake wamerudi toka shule, hivyo basi niongee na dada yake ili amruhusu yeye kuja kunisalimia. Kwa kweli nijiuliza hivi, ikiwa kwao wananifahamu kwamba mimi ni mpenzi wake au yeye pia kwamba ni mpenzi wangu, kwa nini kuwa na ugumu? Na nimeshawaambia kwamba nipo stendi, lakini pia nimemtumia picha zikionyesha picha ya stendi ya Mbinga, lakini pia nimetuma mpaka picha ya tiketi, lakini kwa nini waweke kizuizi? Nikasema haina shida. Kwa kweli nijiuliza maswali mengi kwamba ikiwa kwao wananifahamu, kuna nini au kuna ugumu gani wa yeye kuomba ruhusa ya kutoka? Ila nilipuuzia hilo swali nikidai ni mawazo yangu tu. Nikamwambia nitumie namba za huyo dada yake niongee naye. Zainabu alinitumia namba, nikapiga, akapokea huyo aliyedai ni dada yake. Baada ya salamu akasema yuko kwenye kikao, nisubiri atanipigia. Nilisubiri kwa hamu sana kuiona simu yake, na baada ya dakika 15 dada yake Zainabu akazima simu yake. Mpenzi msikilizaji na mpenzi wa kipindi hiki, nimefika Mbinga, imefika saa 12 jioni, nampigia dada yake simu, dada yake Zainabu akaniambia kwamba nipo kwenye kikao, na kama haitoshi akanizimia simu kabisa kabisa. Kwa makusudi yangu ya kuwa Mbinga, nitegemea kwamba nikifika Mbinga mjini basi ningeweza kumuona Zainabu, lakini kwa bahati mbaya Zainabu alikuwa yuko busy nyumbani kwake akimsubiria mgeni ambaye anakuja na mzigo. Akanipa namba ya dada yake ili kwamba dada yake anaweza kumpigia simu. Baada ya kumpigia simu dada yake, dada yake akasema nimsubiri kwamba yupo kwenye kikao. Mpaka inafika saa 2 za usiku nampigia simu na kuta wote wamezima simu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, usiache kufuatilia sehemu ya 4 ili kwamba uweze kufuatilia nini hatima baina yangu mimi na Zainabu huyu ambaye tumekutana naye kwa njia ya WhatsApp. Kumbuka kwamba hadithi hii au story hii au simulizi hii ina mafundisho mengi. Usiache kufuatilia story hii. Hii ni sehemu ya 3. Kama basi umekosa sehemu ya kwanza, basi unaweza kujitahidi kutafuta, utaweza kupata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya 3 ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kumbuka kwamba leo tumeishia kwamba nimetoka Dar es Salaam nikaja Mbeya field, nimetoka field sasa nimekuja Mbinga kwa mpenzi wangu. Nafika Mbinga, mpenzi wangu kazima simu, hatimaye akampa dada yake, dada yake akanipigia na mimi nakwenda kumpigia simu dada yake. Kwa bahati mbaya dada yake akaniambia kwenye kikao, halafu mbaya zaidi amenizimia simu na niko hapa Mbinga. Lakini pia kumbuka kwamba nimekuja, nimetokea Mbeya, bajeti yangu haitoshi. Ni nini kitakachofuata? Usiache kusubscribe, usiache kushare ili kwamba tuweze kwenda sambamba, ili kwamba uweze kuelewa nini kitu gani ambacho kilichoendelea. Asante sana.